Fanya niwepo hapa ibada hii ya uzinduzi rasmi wa ibada ya masafa hewani mubashara katika usharika wa Kanisa Kuu Njombe, Jimbo la Njombe, Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mpendwa Baba Askofu Mkuu wa Dayosisi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kusini, tunayo furaha kubwa kukukaribisha siku hii ya leo ya tarehe 14 Septemba ya mwaka 2018 ili uweze kuweka wakfu vyombo vya ibada na vyombo vitakavyorusha matangazo ya ibada na neno la Mungu kutoka huu usharika na Dayosisi ya Kusini. Na tunakukaribisha pia uweze kutuombea pamoja na wale wote watakaoshiriki kurusha haya matangazo. Mpendwa Baba Askofu wa Dayosisi ya Kusini, tunayo furaha ya kwamba Mungu ametujalia katika mwaka wa Bwana wa 2018 kupata nafasi ya kuwa na ibada ya Morning Glory na Evening Glory, lakini pia kuwa na Night Glory jioni hii ya leo, ili ya kwamba tuweze kuiadhimisha ibada hii tukiwa live na ibada itakayoendelea katika masafa. Tunakuomba Baba uweze kuiweka wakfu vifaa vitakavyoambatana na ibada hii ili viweze kumtukuza Mungu na kuwepo katika ufanisi katika lengo linalokusudiwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa. Kwa heshima na kukaribisha uitende kazi ya Bwana. Amen.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tunasimama hapa mbele ya madhabahu ya Mungu kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa ibada ya masafa hewani mubashara katika usharika huu wa Kanisa Kuu Njombe, ili katika kuanza kwake zipate kibali na baraka zake Mungu.
Na ili kuwezesha kurushwa kwa ibada hiyo, pia leo tunapata nafasi ya kuzindua vifaa mbalimbali vilivyonunuliwa kwa ajili ya kuwezesha kurusha ibada hiyo ya masafa hewani mubashara. Kuzinduliwa kwa vifaa na ibada mbalimbali hizi za masafa hewani mubashara zitakazofanyika mahali hapa ambapo wewe Mungu umepachagua na kulikalisha jina lako kutawezesha kuwafikia watu wengine wa ndani ya nchi yetu na ulimwenguni kote. Naomba niwakumbushe kwamba Mungu ametukirimia neema ya kuwa vyombo viteule na watendakazi pamoja naye katika shamba lake. Mungu kwa mwito wake mtakatifu ametuita kufundisha, kuhubiri na kutangaza Injili yake Kristo. Mungu ametuita kwenda popote na kutangaza habari njema za wokovu na ukuu wake. Na katika zama hizi Mungu ametufunulia njia na teknolojia mbalimbali za kuwezesha kufikisha habari njema katika ulimwengu huu. Tunamshukuru Mungu aliyewezesha kupatikana kwa vifaa vya kurusha ibada ya masafa hewani mubashara katika usharika wa Kanisa Kuu Njombe, ili vifaa hivyo vitumike kuwapelekea Injili watu mbalimbali ulimwenguni kote. Mungu aliyetuita kwa mwito mtakatifu na kututuma kutangaza wokovu wake duniani kote, ndiye Mungu aliye muumbaji, mkombozi, mtakasaji wetu. Basi sasa nawaomba kwa pamoja sisi Wakristo wote tuliomo ndani tupate kukiri imani ya Kikristo kama itikio la utii wa imani yetu kwake Mungu aliyetuita na kutufanya kuwa watendakazi pamoja naye katika kutangaza habari njema duniani kote. Tusimame wote tena tushirikiane kuisema imani ya mitume tukisema: na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Na tena twafahamu kwamba yote tuyafanyayo yana msingi wake katika maandiko matakatifu. Basi sasa na tusikilize maongozi ya neno la Mungu kama yanavyosomwa mbele yetu na wenzetu wachache tuliowaomba na wamesimama mbele yenu. Karibuni.
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Amen.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Amina.
Amen.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Amen.
Kwa kuwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, Aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Amen.
E Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi, naam, kwa utukufu wangu. Amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. E Mungu, utukuzwe juu mbinguni, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Amen.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu, na wimbo wa Mwana-Kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, E Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, E Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kukusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Amen.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amen.
Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Washarika mketi sasa, baada ya kusikiliza hayo maneno, ninyi tubaki pamoja. Basi wapendwa, maneno haya kutoka Biblia yaendelee kuwa nguvu, tumaini na mwongozo wetu wakati wote tunapoendelea kumwabudu Mungu katika ibada zitakazofanyika na kusanyiko la watu wake Mungu mahali hapa ambapo Bwana amepatenga kwa ajili ya kukutana na watu wake. Aidha, maneno haya kutoka Biblia yaendelee kutukumbusha katika maisha yetu yote tunapoendelea kumtumikia Mungu na kutimiza wajibu aliotuitia wa kuwa wajumbe wa kuwafikia wengine, tukitangaza habari njema za wokovu pande zote za dunia. Kwa kujitoa kwako kwa hali na mali, tumewezesha kupatikana kwa vyombo hivi vitakavyotumika kurushia ibada ya masafa hewani mubashara, na kwa kurusha ibada hizo na kuwafikia watu mbalimbali ulimwenguni, nawe utakuwa umejiunga katika huduma na watangazao habari njema. Na tena sisi sote tunafahamu kwamba chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele, na malaika wa Bwana asema, kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na sala hutakasika. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, nazindua na kuziweka wakfu monitor speakers hizi.
Ili ziendelee kutumika kurekebisha sauti zitakazoinuliwa ili kumwimbia, kumsifu na kutangaza Injili yake Kristo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, naliweka wakfu sanduku hili la maombi ambalo litatumika kukusanya maombi mbalimbali ya watu wako na kisha kuyaleta mbele ya madhabahu yako na mbele yako Mungu, ili wewe Mungu upate kuyasikia na kuwatendea watu wako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, naiweka wakfu kamera hii itakayotumika kurekodi matukio yote ya ibada zote zitakazofanyika mahali hapa na hatimaye kurushwa hewani mubashara ili kuwafikia watu wengine walioko sehemu mbalimbali ulimwenguni. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise mwe mkiimba taratibu, mkiketi napandisha juu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, naiweka wakfu video mixer hii itakayotumika kuchanganya matukio mbalimbali ya ibada na kisha kurushwa ili kuonekana mahali hapa na watu wengine walioko sehemu mbalimbali ulimwenguni. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kompyuta mpakato. Endelea. Sikandamiza. Kwa mamlaka iliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, naweka wakfu kompyuta mpakato laptop hii itakayotumika katika kufanyia kazi zote za ibada za masafa hewani mubashara na kisha kuwa tayari kuonesha hapa na kurusha mahali pengine, ili watu wa maeneo mbalimbali nao waonje baraka ya kusikia Injili itakayohubiriwa kutoka katika usharika huu wa Kanisa Kuu Njombe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka iliyopewa na Mungu, naziweka wakfu screen, TV screen zote zilizomo humu ndani tatu ambazo zitatumika kuonesha ibada mbalimbali zitakazofanyika mahali hapa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kanisa la Kitakatifu Tanzania vimezinduliwa na kuwekwa wakfu rasmi leo tarehe 14 Septemba katika mwaka wa Bwana 2018 katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, tuketi, tunaendelea sehemu nyingine, tuketi, mtaelekezwa kinachoendelea. Tuketi, nanyi viongozi mketi kwanza, nitawaita kwa wakati wenu. Niombe sasa praise, kama mna wimbo maalum imbeni tunapoingia sehemu ya pili. Kama mna wimbo wenu maalum sasa imbeni.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
391. Tuketi, tukaa tumeketi. La praise nyie ndio msimame. Tutaimba wote wimbo wa 391, na tutakapoanza fungu la tatu, viongozi wote katika usharika huu, timu ile inayohusika na uratibishaji wa hizi ibada, ninyi kwaya the praise wote mtakusanyika hapa. Na niombe mzee wa kanisa uanze kutuundia hivi viti. Podium ije hapa, meza ikae pembeni. Bwana, na sasa tena kwa mamlaka ambayo nimepewa kwa njia ya Mungu na kanisa na dayosisi hii, na tena katika hatua hii ni uzinduzi rasmi wa ibada za masafa hewani mubashara ambayo Ambayo sasa Mungu twajiweka mikononi mwako, tuanze kuiadhimisha ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, wawe nawe utafanya maskani yako pamoja nao, nao watakuwa watu wako, na wewe utakuwa Mungu wao siku zote za maisha yao. Basi wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kutukirimia neema ya kumwabudu Mungu mahali hapa tangu pale tulipoitikia wito wa kuwa wafuasi na wanafunzi wake. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kulikuza kanisa lake siku kwa siku, huku akiendelea kutuhudumia kwa neno na sakramenti. Ashukuriwe Mungu wetu ambaye sasa anatujalia kuanza kurusha ibada za masafa hewani mbashara katika usharika wetu wa Kanisa Kuu Njombe, Jimbo la Njombe, Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wapendwa katika Bwana, tupo hapa mbele ya madhabahu hii ambapo Mungu amepachagua na kulikalisha jina lake, na kwamba watu wakutane naye na kumwabudu yeye, naye Mungu kuwahudumia watu wake na kuwajalia neema tele ya wokovu. Na leo tupo hapa ili tupate nafasi ya kuzindua rasmi ibada za masafa hewani mubashara katika usharika wetu wa Kanisa Kuu Njombe ambazo zitakuwa zikifanyika hapa. Kuanzishwa kwa ibada hizi si tu kwamba zitawafaidia wakutanao hapa kumwabudu Mungu, bali sasa zinafungua ukurasa wa kushirikisha baraka za Mungu zitokazo katika madhabahu iliyosimikwa mahali hapa ili ziwafikie watu wengine walio mbali nasi. Aidha, kurushwa kwa ibada hizi ni njia ya kuitikia wito wake Mungu wa kuwa wajumbe wa kutangaza Injili karibu na mbali, maana ibada hizi sasa zitakuwa na uwezo wa kuvuka mipaka ya kinchi na kimabara na kuwafikia watu mbalimbali ulimwenguni kote. Sisi sote tumwabuduo Mungu na kuwa tayari kuhubiri ukuu wake Mungu, basi tujiunge pamoja kusema maneno ya mwimba Zaburi ile ya 96, lakini hawa baadhi wanayo wataitumia hawa viongozi waliosimama. Zaburi ya 96 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Washarika mnaweza kusikiliza tu tukisema: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingize nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usititike, hata wahukumu watu kwa adili.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa tangu mwanzo umewaumba watu wako na Na kuwaita kwa mwito mkuu kwa Roho wako Mtakatifu ili wapate kukuabudu wewe. Aidha, tunakushukuru kwa kuwa umewakirimia watu wako vipawa kwa ajili ya utumishi mbalimbali shambani mwako. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umewaita na kuwatenga watumishi wako hawa ili wapate kukutumikia wewe, kila mmoja kwa nafasi, wajibu na vipawa vyake. Tunakusihi ukawaimarishe watumishi wako hawa ili wakaendelee kusimama kwa zamu yao katika kutimiza wajibu wao uliowapa katika kanisa lako. Roho wako Mtakatifu akawatie nguvu na kuwaongoza ili watimize wajibu wao kwa kadiri ya mapenzi yako. Tena tunakushukuru Mungu kwa kuwa umewaita na kuwatenga watumishi wako hawa wa timu ya kusifu na kuabudu watakaotumika kwa njia ya kuinua sauti zao ili kukusifu na kukuabudu wewe watakapohudumu katika ibada zote zitakazofanyika katika usharika huu. Tunakusihi Mungu, pokea sadaka ya vipawa na muda wa watumishi wako hawa wanavyotoa kwako kwa ajili ya kuhudumia kundi lako. Tunaomba Mungu ukawaongoze ili wakatende yote sawasawa na kweli yako, ili utumishi wao ukawe baraka kwa kanisa lako na sifa na utukufu viwe kwako Mungu. Utusikie haya kwa ajili yake Yesu Kristo aishie aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wewe hutujalia mema kila wakati katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa umetuita na kutufanya kuwa taifa teule na takatifu. Wewe umetuchagua ili tupate kukujua na kukuabudu wewe. Ndiwe Mungu ambaye umetupa vipawa mbalimbali ili kukusifu na kukuhubiri siri za ufalme wako. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umejalia na kuwezesha kupatikana kwa vifaa vya muziki na vifaa vya kurushia ibada za masafa hewani mubashara katika usharika huu wa Kanisa Kuu la Njombe, ambavyo vitatumika kwa ajili ya ibada zitakazofanyika mahali hapa na kisha kurusha hewani ili zipate kuwafikia watu wengi zaidi pande mbalimbali ulimwenguni. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya watu wako wote walioungana kutoa mawazo na mali zao na kufanikisha upatikanaji wa vifaa hivi vyote ambavyo leo tumevizindua rasmi na kuviweka wakfu tayari kwa matumizi yaliyokusudiwa ya kurusha ibada za masafa hewani mubashara. E Mwenyezi Mungu, tunakusihi ukavibariki na kuvitunza vifaa hivi vyote vitakapoendelea kutumika katika kanisa hili kwa ajili ya kufanikisha ibada mbalimbali zitakazofanyika mahali hapa. Tunakuomba ukaonyeshe mkono wako wa ulinzi ili vifaa hivi visipate madhara yoyote kwa muda wote vitakapoendelea kutumika kwa ajili ya kuboresha ibada na kutangaza jina lako takatifu, utukufu wako na habari za maajabu yako uwatendeayo wanadamu. Bariki kila ibada itakayofanyika mahali hapa ambapo wewe Bwana umepachagua na kulikalisha jina lako, ili zikawe ibada zenye kujawa na nguvu, utukufu na uvuvio utokao kwako. Ibada hizo zikaguse watu wako na kuwawezesha kuendelea kukujua, kukufuata, kukutumikia na kisha kutoka na kwenda kuwatangazia wengine juu ya ukuu wako wewe Mungu katikati ya watu wako. Tunakusihi ukaziwezeshe ibada zitakazofanyika hapa kuwa kimbilio la watu wako kuja kutafuta uwepo wako Mungu wakati wote.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako ukawabariki watumishi wote utakaowaita kwa zamu kuhudumu katika ibada zitakazofanyika mahali hapa. Ukawavuvie na kuwajaza uweza wako utokao juu, ili wakanene siri za ufalme wako kwa kadiri ya mapenzi yako. Na tunakusihi kila neno litakalonenwa kutoka vinywani mwa watumishi wako katika madhabahu hii likawe ni neno la kujaza nguvu, kuwaimarisha, kuwatia moyo, kuwaonya, kuwahekimisha, kuwaadibisha na kuwaponya, kuwasimamisha kwa upya katika wito na utumishi wa watu wako watakaofika mahali hapa Na wale tutakaosikia ujumbe wako huo kupitia ibada za masafa hewani mbashara. Tunakuomba utusikie haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen.
Washarika tusimame. Basi sasa, kwa mamlaka iliyopewa na Mungu na kwa mamlaka ya kanisa, natangaza rasmi kuwa ibada za masafa hewani mubashara katika usharika huu wa Kanisa Kuu Njombe, Jimbo la Njombe, Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili Tanzania imefunguliwa rasmi leo tarehe 14 Septemba katika mwaka wa Bwana 2018 katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Sote kwa pamoja tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama anavyotimiza huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Na sasa wote mpokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa ibada mbashara. Tukaketi. Tukaketi. Tuimbe wote wimbo, tuwe wote praise team wote. Tuimbe wimbo wa 74, Bwana uliwaita watakatifu.
Asanteni sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika mkesha huu na mkesha wa leo ambao ni wa pekee sana katika maendeleo ya ibada zetu hizi tangu tuanze. Hivi punde tumefanya ibada rasmi ya uzinduzi wa ibada zetu ambazo zimeingizwa katika mtandao jamii wa masafa hewani mubashara. Mfumo huu utawawezesha wenzetu walioko mbali nasi au kwa sababu zozote zile hawawezi kuwepo nasi hapa, kwa njia za simu zao au kwa vinakilishi mpakato vyao, au siku hizo wanaita ngamizi pakatwa, na sasa tumeita kompyuta mpakato. Haya yote ungeweza kujumlisha kwa jina la Kiingereza laptop, maana ni ile ile tu, vinakilishi pakato, mpakato, ngamizi pakatwa au kompyuta mpakato ni laptop. Nao pia wakiwa wameunganishwa na internet hivi sasa wanaweza kuona tukiendelea na ibada hizi. Wataweza kuzifuatia ibada zetu kupitia mtandao jamii wa YouTube kwa sasa, zikiwa ibada mubashara. Tumeanza kuzungumza na mchungaji ya kwamba tufanye haraka sana tusajili tuwe na blog yetu. Muda si mrefu tutakuwa na blog yetu ambayo sasa tutarusha hewani mambo yetu yote ya kiibada wakati wowote. Niwakumbushe tena kuanzishwa kwa ibada hizi za asubuhi kama tulivyoanza tukisema morning glory, na hizi za mikesha night glory, baada ya kupeleka timu ya wachache wetu miongoni mwetu kwenda kujifunza na kupata uzoefu kwa wenzetu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kupitia sharika zake za Kariakoo na Azania Front. Naomba ile timu isimame iliyokwenda Dar es Salaam. Kariakoo alitumia wiki nzima kwenda kujifunza utaratibu wa ibada hizi za asubuhi. Wachache wapo, tuwapigie magoti makofi. Asanteni sana, mketi. Mketi wapendwa. Kwa pamoja nasi tulifanya upembuzi wa kimazingira ili ibada hizi zichukuliane na mazingira yetu na mapokeo yetu. Ibada ya kwanza ya asubuhi iliadhimishwa rasmi asubuhi ya tarehe 26 Machi 2018. Hadi leo tumefikisha miezi 5 na majuma matatu, tunakaribia kufikisha miezi 6 tangu tuanze. Tedi, hatujafunga nusu mwaka bado tunachechemea. Asante sana. Tumekuwa na mikesha ya usiku tunazoita night glory kama leo mitano, na huwa leo ni mkesha wa 6. Ibada hizi za mikesha na ibada za kila jioni tumeita evening glory ni matokeo ya ibada za asubuhi morning glory. Tulianza kwa unyonge na bado tu wanyonge tunapojilinganisha na kule tulikopatia uzoefu, na ni haki yao wawe hivyo. Na wale wenye kusubiri kuona tunashindwa waendelee kuvuta subira ili tushinde. Kwa kawaida Mungu hashindani na mwanadamu. Wala Mungu hashindwi na mwanadamu. Niwahakikishie, watashindwa wao na watazidi kushindwa katika Kulegea katika jina la Yesu. Hata baadhi ya watumishi ndani ya dayosisi yangu wametudhihaki wakisema hizo ni nguvu za soda tu. Leo hizo nguvu za soda zimetuwezesha kutambuka hatua ya juu zaidi ya kiteknolojia kwa kuanza kuzirusha ibada zetu mubashara kupitia simu zenu kwa wenye menu ya YouTube. Kwa hatua hii tunapoelekea, tuwe na blog yetu na hatimaye tuwe na television yetu. Kama TB Joshua ameweza, sitashindwaje? Watu wanaangalia TV kutoka Nigeria, kwa nini watu wasiangalie TV kutoka usharika huu? Na hili linawezekana. Teddy, linawezekana. Na sisi tutakuwa na Joshua wetu hapa, na wewe utakuwa miongoni mwa Joshua wetu hapa. Tutakapofikia hatua hiyo, ndipo tutasema unyonge umetuisha. Lakini kwa sasa bado tu wanyonge. Hatujawa na blog, hatujawa na televisheni yetu, toka kwenye unyonge. Katika mkesha huu wenye kuambatana na kuzindua kuanza masafa ya hewani mubashara, tufarijiwe na tuimarishwe kwa wito wa Mtume Paulo unaotuimarisha kama alivyowaandikia Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mistari kuanzia 16 na 10 hadi 19, kama asemavyo, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho. Huyo ni Paulo. Tusimzimishe Roho. Mmeendelea kuishi na kufurahi katika Bwana. Wenyewe mmeona baraka zinazoendelea kuwamiminikia katika maisha yenu ya kila siku, katika kazi zenu, katika biashara zenu, katika nyumba zenu, katika afya zenu. Bwana amewapa majibu yenu ya mambo yenu mbalimbali, lakini zaidi sana mmezidi kuimarika katika imani zenu, kwa kuwa mmeyaona matunda ya baraka ya Bwana yakiwafikia. Paulo anatutaka tuendelee kumuomba Mungu bila kukoma. Tukikoma kuomba, tunampa nafasi shetani kuijaza nafasi hiyo, akiweka jambo lingine la kukufanya uache kuomba. Unaweza kuwa na sababu, pengine usiku mno, asubuhi mno, baridi mno. Hapa katikati nilikuwa nafuatilia Juni, Julai itakuwaje? Mvua zimepita, watu wapo. Baridi imepita, watu wapo. Bwana apewe sifa. Paulo anatuhimiza tuwe wenye kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nina hakika ndani ya kipindi cha miezi hii karibu 6 mmepokea baraka nyingi kutoka kwa Mungu Baba. Kwa jambo lile lolote Bwana alilokutendea, anakutaka uwe mwenye kushukuru, kwa kuwa hayo ndiyo mapenzi yake Yesu Kristo kwako aliyokupatia. Basi wapendwa watu wa Mungu, mwenu ni matokeo na kazi ya Roho Mtakatifu. Wapendwa wakeshaji, Mtume Paulo jioni hii anatusihi tusimzimishe Huyo Roho wa Bwana mwache atende kazi katika maisha yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika afya yako, familia yako, kwa watoto wako na ndoa yako na kadhalika. Mwache, usimzimishe Roho wa Bwana. Mwache atembelee humo. Mara zote nimesema na naomba niseme tena, mahali hapa penye kusanyiko hili, bila kujali tunatokea wapi. Hapa hatuulizani wewe umetokea wapi, na naomba tusiulizane wewe unatokea wapi. Naomba swali lisiwepo kabisa mahali hapa. Tuko hapa kwa shabaha moja tu, ili mpate kuguswa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujumbe utakaokuwa unatolewa na watumishi wenye vipawa na karama mbalimbali. Basi hakuna sababu nyingine. Na mara ukiisha shibishwa hamu yako, umeshaonana na Yesu wako na nia yako hiyo imeshibishwa, ninakuomba sana tena, ninakusihi sana tena, ninakutafadhalisha sana, uende kwenye zizi lako. Ukibakia mwaminifu na mfuasi wa zizini kwako. Nimeanza kusikia sikia majirani zangu hawa, bado sijainuka kwenda kuwaona viongozi wa ngazi ya mimi, kuwaondoa hofu na kuwaondoa mashaka. Hatuna nia hiyo. Ninyi ni samaki mlio kwenye tenga moja, hatuwezi kuwavua ninyi hata siku moja. Hatuna mpango na hatakuwa. Utapokea unachokihitaji, rudi kwenye zizi lako. Kama Mkatoliki, baada ya hapa nenda kwenye zizi lako. Kama Mwanglikana, nenda huko. Kama Moravia, nenda huko. Lakini kama mnaamini kipindi hiki, ibada hizi zinakujazi amani, baraka, njoo kwa jambo hilo. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Niwaombe tena msimame niwasumbue. Na sasa mkesha huu wa kwanza wa masafa hewani mubashara unatangazwa kuanza rasmi na kuendelea rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Keshe tukiwa ndani mwa nyumba yake Bwana. Na tuketi, karibuni.